Tungependa kujua majina yako na unajihusisha na nini katika Matanda Life Deco.
Okay, majina yangu kamili naitwa Mariam Shabani Masisa. Okay, inapatikana Matanda Life Deco. Inapatikana Kimara Baruti opposite na Sheli ya Puma. Kama unatokea Ubungo tunakuwa mkono wa kushoto, na kama unatokea Mbezi tunakuwa mkono wa kulia. Karibuni sana.
Hi guys, ni kipindi tena kingine ndani ya Shadow Stars na leo tumewaletea mtu wenu wa maana sana, yaani mtu ambaye sisi Shadow of Stars tunaonekana vizuri katika vipindi vyetu vyote vinavyopatikana YouTube, lakini pia katika social media nyingine zote. So leo niko hapa na dada yangu ambaye ni marketer katika Matanda Life Deco ambao ni wasambazaji wa furniture za maofisini lakini pia furniture za nyumbani. Leo ataenda kutuambia kila kitu kuhusiana na mambo ya furniture, mambo ya ubunifu na kila kitu ambacho Matanda Life Deco wanakifanya kuwafurahisha wateja wao. Lakini pia atatuambia anashauri nini katika jamii, katika vijana ambao wanafanya biashara hizi ndogo ndogo, wajasiriamali, wafanya biashara, kila kitu atatuambia dada yetu hapa. So karibu, tungependa kujua majina yako na unajihusisha na nini katika Matanda Life Deco.
Okay, majina yangu kamili naitwa Mariam Shabani Masisa. Okay, inapatikana Matanda Life Deco. Inapatikana Kimara Baruti opposite na Sheli ya Puma. Kama unatokea Ubungo tunakuwa mkono wa kushoto, na kama unatokea Mbezi tunakuwa mkono wa kulia. Karibuni sana.
So dada yetu Mariam, tungependa kujua katika ofisi yenu ya Matanda Life Deco, yaani ni kitu gani ambacho wewe unakifanya mpaka wateja wenu wanazidi kuvutiwa na bidhaa zenu na ubunifu wenu wa hizi furniture za nyumbani lakini pia za maofisini?
Kitu ambacho ni kikubwa zaidi ni uaminifu. Tuna uaminifu wa asilimia zaidi ya 100 na kazi yetu. Hiyo uaminifu ndio kitu cha kwanza kabisa katika ofisi yetu Matanda Life Deco.
Wow, lakini dada Mariam, nikuulize kidogo swali la challenge hapo kwenye uaminifu. Unajua sisi bwana binadamu hatujakamilika. Mtu unaweza ukamwamini kwamba mimi nakupatia hapa sofa yangu seti nzima, itakapofika tarehe fulani nitakuwa labda nimekamilisha deni lako, au labda ikifika siku fulani mzigo wako utakuwa umeupata. Lakini changamoto za hapa na pale, unaweza kuta labda mvua inanyesha, usafiri wa shida. Hilo swala wewe unalionaje?
Hilo swala lipo na ni changamoto, ila kitu tunachokifanya katika ofisi yetu huwa tunajitahidi kumpa mtu siku nyingi kidogo, ili tuhakikishe ndani ya zile siku tuwe tumekamilisha kazi yake.
Ndio.
Mfano, mteja anaweza akaja anataka sofa kama hii tulokaa, ameipenda, lakini rangi hajapenda rangi hii ya tuna vitambaa aina tofauti, anaweza akachagua rangi anayotaka yeye, akatoa oda tumtengezee.
Sijapenda rangi ya sofa. Okay.
Mara nyingi tunakuwa tunampa wiki mbili, kwa sababu wiki mbili tuna uhakika tutakuwa tumekamilisha kazi yake ya.
Yeah, kazi yake.
Kwa sababu amna wiki moja itakuwa tayari, lakini tunaona bora umpe mtu wiki mbili, kwa sababu ikiwa tayari kabla tukamtaarifu inakuwa ni vizuri zaidi kuliko umwambie mtu siku mbili alafu anakuja kazi hamna.
Ndio.
Kweli kazi yetu ina changamoto ya usafiri na mvua ikinyesha, umeme ukikatika ni changamoto, ila tunajitahidi, tunapambana na mafundi wetu, kwa sababu na sisi tunataka tuwe wakubwa, tufanye vitu vikubwa, watu wanunue, wapende, tuhudumie watu wengi.
Inakuwa ni changamoto eh.
Karibuni sana Matanda Life Deco.
Watazamaji wetu, watu wetu wa maana sana mnaotufanya tuzidi kuonekana huko vizuri kwenye social media zetu. Tungependa dada Mariam atuambie anatushauri nini sisi vijana.
Ushauri wangu ni mdogo tu, kila kitu kina changamoto unapokianza, lakini ukipambana ukaweka juhudi, Mwenyezi Mungu anafanya wepesi, ukamtegemea na Mwenyezi Mungu anafanya wepesi, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri mjitahidi, mpambane, msikate tamaa kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo inshallah Mungu atafanya wepesi, kwa sababu ukimtegemea Mungu hakuna kinachoshindikana.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo dada Mariam, Matanda Life Deco pamoja na kufanya hizi ubunifu mnafanya delivery?
Huduma ya delivery mara nyingi inakuwepo, mteja kama tukikubaliana naye akitaka sofa tunampelekea mpaka alipo,
Ni ndani ya Tanzania, I mean ndani ya Dar es Salaam tu au nje ya mikoa?
hata ikiwa nje ya mkoa, labda Zanzibar, Dodoma, mara nyingi huwa mpaka tuna makubaliano naye tunaingia.
Yeah.
Ya, anaweza kuja mtu akatoa oda akasema mimi nakaa Dodoma, kwa hiyo kazi yenu ikiwa tayari mimi mtanitumia. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo tunaingia kati yetu sisi na mteja wetu, ambayo kazi yetu ikiwa tayari sisi tunamfungia cargo, tunamtumia mpaka alipo.
Asante sana watazamaji wetu wa Shadow of Stars katika social media zetu. Leo tulikuwa na mmoja wa marketer wa Matanda Life Deco akitupatia kidogo ni kwa namna gani biashara zao zinazidi kuonekana katika media zetu au katika ubunifu wa sasa hivi. Hivyo basi fika Matanda Life Deco iliyoko opposite na Puma Kimara Baruti uweze kujipatia furniture za aina tofauti tofauti, lakini pia wanafanya delivery. Kwa hiyo sije ukasema mimi nakaa labda Mwanza nimependa zile sofa au nini, delivery zipo, lakini pia uaminifu na makubaliano kati ya Matanda Life Deco na wewe mteja ndio atakufanya wewe upate mzigo wako kwa uharaka zaidi. Tunaombeni msubscribe, mshare, mcomment na mlike katika Shadow of Stars. Tunawapendeni sana, asanteni.